Unatazama Muungwana One TV.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki wa mafunzo, napenda kuanza kwa kutanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu mwenye ukarimu kwa kutujalia kuwepo hapa kwa siku tatu za mafunzo kuanzia tarehe 4 hadi 6 Agosti 2025 tukiwa na afya na sia bora. Pili, na kwa namna ya kipekee niwapongeze waandaaji wa mafunzo haya kwa namna walivyoandaa, kuratibu na kusimamia mafunzo haya muhimu. Hongereni sana. Natambua kwamba mafunzo yaliendeshwa kwa umahiri, weledi na ujuzi wa hali ya juu na kuwawezesha washiriki kupata uelewa, kuuliza maswali na kujadiliana kwa lengo la kuwa na ufahamu wa mambo yote yaliyopaswa kufundishwa. Na wapongeza wakufunzi wote. Katika pongezi siwezi kuwasahau washiriki mliokuwa mnafundishwa. Hakika utulivu, usikivu na ukomavu wenu kwenye kusikiliza, kufuatilia, kuibua mijadala na kutoa mapendekezo kunaipa imani tume kwamba haikukosea kuwateua kwa nafasi mlizonazo, na hongereni washiriki wa mafunzo. Lengo la mafunzo haya, ndugu washiriki, kama ilivyoelezwa wakati wa ufunguzi wa mafunzo, lengo la kuwepo hapa kwa siku 3 lilikuwa kwa kukumbushana majukumu ya tume katika uratibu, usimamizi na uendeshaji wa uchaguzi, majukumu ambayo baada ya uteuzi wenu sasa mnao wajibu wa kutekeleza kwa niaba ya tume. Katika mafunzo haya mmepitishwa katika maeneo mbalimbali ambayo sio mageni kwenu, lakini yapo maeneo ambayo yaliyotokana na kuanzishwa kwa sheria mbili mpya. Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Maeneo mapya ambayo natumaini mmeyaelewa kwa kutaja machache, mfano namna ya kushughulikia maombi ya watu wanaomba kupiga kura moja ya rais nje ya vituo walivyojiandikisha, kushughulikia iwapo atajitokeza mgombea mmoja wakati wowote kwenye kampeni na kushughulikia usimamizi wa kura zitakazopigwa kwenye magereza. Haya ni machache ambayo hayakuwepo kwenye sheria zilizopita na hakuna mwenye uzoefu nayo. Ndugu washiriki wa mafunzo, leo mnahitimu mkiwa na kazi kubwa mbili mnazopaswa kuzitekeleza. Mosi, kutoa mafunzo kwa wasimamizi wa vituo, wasimamizi wasaidizi wa vituo na makarani waongozaji wa wapiga kura. Mafunzo mtakayowapa yatawawezesha kusimamia zoezi la uchaguzi vituoni kwa weledi. Hivyo jukumu lenu ni kutoa mafunzo sahihi kwa kuonesha kwa vitendo vyote wanayotakiwa kuyafanya, na mtatakiwa kuyatafsiri mafunzo haya kwenye usimamizi wenu wa shughuli za kila siku za masuala ya uchaguzi, kwa kuanza na vikao na vyama vya siasa, kuhakikisha utoaji wa fomu za uteuzi na uteuzi wenyewe ngazi ya udiwani ufanyike kwa mujibu wa sheria, kuitisha na kuratibu kamati za upangaji wa ratiba za kampeni na kuitisha kamati za maadili iwapo Kuna changamoto zitazojitokeza wakati wa kampeni. Kuhusu matumizi ya vifaa, ubandikaji wa mabango na orodha ya wapiga kura. Ndugu washiriki wa mafunzo, natumia nafasi hii kuwahimiza kuwa ubandikaji wa mabango, matangazo, orodha ya majina ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi. Kwa kuhitimisha, ndugu washiriki wa mafunzo, nahitimisha hotuba yangu ya kufunga mafunzo kwa kuwaasa mambo machache. Moja, kasimamieni mafunzo mliyofundishwa kwa kuzingatia katiba, sheria na kanuni. Mbili, katoeni mafunzo kwa watendaji wa vituo vya kupiga kura kwa weledi. Tatu, kasimamieni rasilimali vifaa mtakavyopewa katika utekelezaji wa kazi za uchaguzi. Nne, hakikini vifaa vya uchaguzi mara tu mtapovipokea na kutoa taarifa haraka kwa msimamizi wa uchaguzi iwapo kuna upungufu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mafunzo haya ya siku 3 ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata yamefungwa rasmi. Kura yako haki yako, jitokeze.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.